Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Tujifunze kwa Pamoja. Ni mimi mtangazaji wako Paul Rafael Gumbo. Leo tuko na mwalimu, utapata kwenda kumjua yeye ni nani, anajishughulisha na nini. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana. Asante, nashukuru mtangazaji Mr. Paulo. Okay. Kwa jina naitwa Mwalimu Musa Selemani, ni mkazi wa Morogoro, Tanzania. Ni mwandishi wa vitabu vya personal development. Nimeandika vitabu vingi, nafikiri kadri unavyoendelea kufuatilia kipindi hiki utakuwa unaendelea kuvifahamu. Lakini kitabu kimojawapo ambacho nimekiandika na ndo tunachokwenda kujifunza kupitia kwacho siku ya leo ni kitabu kinachoitwa Mbinu za Kujiajiri. Na pia ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi inaitwa Visionaries Consultants Firm inayohusika na mafunzo na kufanya mentorship kwa wajasiriamali na viongozi. Sasa leo nataka nikuelekeze au nikushirikishe mambo ya msingi ya kuzingatia unapotaka kuanzisha biashara au unapotaka kuanzisha mradi. Yako mambo mengi sana ambayo yamewasaidia watu wengi kuweza kufanikiwa wanapoanzisha mradi, wanapoanzisha biashara, wanapoanzisha kitu chao. Lakini leo nataka ni share na wewe mambo sita ya msingi sana ambayo yatakusaidia. Jambo la kwanza, unapotaka kuanza biashara au unapotaka kuanza mradi, ni muhimu sana kuzingatia kujua unataka kufanya nini. Wengi wamekuwa wakitumia neno pata wazo bora la kitu unachotaka ukifanya, pata wazo bora la biashara. Kwa hiyo ni muhimu sana kabla hujaanza kufanya kitu chochote ukajua unataka kufanya kitu gani. Kuna watu wengi ambao nimekuwa nikikutana nao wananiambia, mwalimu, nimeanza biashara nzuri sana au nimepata eneo zuri sana la kufanyia biashara. Sasa ukimuuliza unataka kufanya biashara gani, anakuambia nataka, bado niko najipanga kwanza, lakini tayari eneo nimeshapata. Sasa unapotaka kufanikiwa, swala la eneo, swala la mtaji sio kitu cha kwanza ukifikiria au kuanza kudili nacho kwanza. Lazima ujue ninataka kufanya kitu gani. Na wazo la biashara unaweza kulipata kwa kuzingatia mambo mbalimbali. Kuna jambo la kwanza, unaweza kuangalia ujuzi ulionao. Kuna watu wana ujuzi wa kuzungumza, kuna watu wana ujuzi wa kuimba, kuna watu wana ujuzi wa kukimbia. Huo wote ni ujuzi. Sasa unaweza kuangalia ujuzi ambao unao na then ukaamua sasa hicho kitu mimi nataka kiwe ni biashara. Lakini watu wengine wanaangalia uzoefu walionao. Pengine umekulia kwenye mazingira ya ufugaji, umekulia kwenye mazingira ya kilimo, umekulia kwenye mazingira ya siasa. Sasa kutegemea na uzoefu unaweza kupata kitu ambacho unaweza ukakifanya. Lakini jambo la tatu, unaweza kuangalia elimu ulionayo. Kuna watu ambao wamefanya mambo makubwa kupitia elimu zao. Kuna watu ambao ni madaktari wametengeneza ajira zao kupitia udaktari. Kuna watu wengine mainjinia, wengine ni wanasheria. Hizo ni taaluma walizonazo na wanazibadilisha kuwa biashara zao. Lakini pia unaweza kuangalia changamoto zilizopo zinazowasumbua watu mahali wanapoishi. Kwa hiyo ukiangalia mambo hayo yatakusaidia wewe kujua ni kitu gani nifanye. Sasa ukishajua ni kitu gani ufanye, ukishapata wazo, jambo la pili la kuzingatia, unajiuliza ninafanya kwa ajili ya watu gani? Tunaita target market. Lazima ujue soko lako unalokwenda kulilenga, unalokwenda kulipelekea bidhaa yako, unalokwenda kulipelekea wazo lako ni soko gani. Sasa kwenye soko hapo kuna kitu wamefupisha watu wanaita KYC. KYC tunaita know your clients. Sasa unawajua nini hao clients? Ni mambo gani ya msingi ambayo unahitaji kujifunza kuhusu clients wako? Jambo la kwanza, lazima ujue hao watu wana shida gani. Ni muhimu sana kujifunza kwa sababu unapowapelekea bidhaa wenyewe hawatahitaji tu ile bidhaa, wanahitaji kupata faida kutoka kwenye ile bidhaa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba okay, hawa watu shida yao ni moja, mbili, tatu. Unapowapelekea idea yako basi utatatua changamoto zao. Lakini jambo la pili, ni muhimu sana kujua elimu zao, ni muhimu sana kujua uchumi wao, ni muhimu sana kujua tabia zao, ni muhimu sana kujua umri pamoja na jinsia. Kitu ambacho utakifanya kwa jinsia ya kike ni tofauti kabisa na kitu ambacho utakifanya kwa ajili ya jinsia ya kiume. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua KYC yako ni ya namna gani. Na kama unasema okay, nataka nidili labda na vijana, hakikisha unajua ni vijana wa umri gani, ni vijana wa jinsia gani, wa rika gani na kadhalika. Kwa hiyo ni mambo muhimu sana kujua. Ukishajua watu hao, ukishajua kipengele hicho, basi ni muhimu sana kuanza kutengeneza business plan yako. Anza kutengeneza mpango kazi wa biashara yako. Usiingie kwenye biashara au kwenye mradi ambao bado haujatengenezea business plan. Na business plan watu wengi wanatafasiri kwa kana kwamba ni kitu ambacho lazima uwe na elimu kubwa sana. La hasha.
Business plan ni inakusaidia tu kujua niingize fedha kiasi gani na nitapata faida kiasi gani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuketi chini na kupiga hesabu kwamba okay, nitakapoanza hii biashara nitapata faida, nitakapoanza biashara nitapata hasara. Kwa ndio mambo hayo ya msingi ambayo unatakiwa kuyajua. Ukishajua hicho kitu pia ni muhimu sana kujua okay, target market, hii soko langu ninalolenga linapatikana wapi? Tunaita target niche. Sasa ile target niche, wale mahali ambapo na uhakika watapatikana, itakusaidia wewe kujua biashara yangu naiweka wapi. Kwa hiyo unaweza kuwa umeshaona kwamba okay, kumbe unapotaka kuanza biashara, wapi uweke biashara sio issue ya kwanza. Hapana. Issue ya kwanza lazima ujue watu gani unawalenga, alafu then ujue watapatikana wapi. Na ukishajua wanapatikana wapi, sasa itakusaidia kuchagua eneo la kufanyia biashara. Kwenye kuchagua eneo la kufanyia biashara kuna mambo matatu ya kuangalia. Jambo la kwanza, lazima uangalie reachability. Je, ili eneo ninalotaka kuliweka biashara yangu linafikika? Sio katika biashara mahali ambapo watu kufika wanapata shida. Lakini pia tunaangalia kitu kinachoitwa seeability, ile visibility, kwamba hiki kitu nacho hapa mahali nitakapoweka biashara, je, panaonekana mtu akiwa anapita anaweza kaona? Lakini jambo la tatu la kuzingatia ni ile muonekano tu wa kawaida, kwamba watu watapenda hayo mazingira. Maana siku hiyo umeweka biashara nzuri kwenye mazingira ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia mambo hayo. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu ni kuanza sasa kuingia kwenye kipengele kinaitwa pricing. Ni vizuri sana kujua hii bidhaa unayopeleka sokoni, either unapeleka consultation business, unapeleka products, unapeleka biashara aina yoyote ambayo unapeleka sokoni. Sasa ni muhimu sana kujua bei ya biashara ambayo unaipeleka sokoni. Kwa weka bei, na hii utaweza kuelewa kile kipengele cha pili jinsi kilivyokuwa cha muhimu sana kujua soko lako. Kuna bidhaa ambayo tunaiwekea bei kubwa kwa sababu tunajua soko tunalolipelekea linahitaji bei kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua. Kuna watu wanapanga bei kabla hawajasoma soko lao, na mwisho wa siku wanajikuta hawapati faida yoyote. Kwa hiyo unajikuta biashara inakuwa ngumu kwa sababu hajasoma soko na anaweka bei ambayo sio nzuri. Kuna watu ambao wananunua bidhaa si kwa sababu bei ni ndogo, lakini kwa sababu ni bidhaa bora. Sasa lazima umeshasoma hilo soko. Lakini jambo la nne ni kuweka malengo, tunaita goal setting, kuweka malengo. Malengo yatakusaidia sasa kuweka ile hamasa kwamba okay, baada ya miezi miwili mitatu mimi nataka biashara yangu ionekane namna hii. Changamoto kubwa ya watu wengi wanayoifanya ni kwamba anaingia kwenye biashara bila kuwa na malengo, anataka afike wapi kwa muda gani. Sasa malengo yatakusaidia wewe kujua nataka nifike wapi kwa muda gani na kwa namna gani. Lakini jambo la tano sasa ni mtaji. Sasa hapa umeshajua haya mambo yako yote kwamba okay, mimi wazo langu ni hili, na walenga watu fulani, bei yangu itakuwa hivi na malengo haya hapa. Sasa kinachofuata ni kuanza kujua napataje mtaji. Kwa sababu umeshajua sasa mtaji wangu ni kiasi fulani, unaanza kujiuliza nipataje mtaji. Mtaji unaweza kuupata kwa njia mbalimbali, siko njia nyingi sana za kupata mtaji. Njia ya kwanza, kama hauna fedha ya kutosha kubwa, unaweza kufanya kwa njia ya kuweka kidogo kidogo. Watu wengi wanaita kudunduliza. Unaweza kuweka kidogo kidogo, labda kwa kila siku 1000 moja, kwa kila siku labda 10,000 10,000, kutegemea na namna ambavyo wewe unapata uchumi wako. Lakini pia kuna namna ambayo unaweza kuitumia kuomba kwa marafiki. Kama una marafiki zako labda 10, unahitaji mtaji wako kama 50,000, kila mmoja kukusaidia 10,000 10,000, unakuwa umeshamaliza, au 5,000 5,000 unakuwa umeshamaliza. Kwa hiyo unaweza kutumia njia hizo. Lakini njia nyingine ambayo unaweza kuitumia, fanya marketing pasipo kuajiriwa, tunaita freelance. Kwa hiyo unaweza kuingia kwenye kampuni ambayo ina bidhaa kama ambayo wewe unaifanya, alafu ukawa unafanya marketing, kisha ukawa unapata commissions. Kwa hiyo unaweza kupata mtaji kwa namna hiyo. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana za kupata mitaji, au wengine wanatumia njia za mikopo, wengine wanaanzisha biashara ndogo ambazo za kuingizia faida kidogo kidogo, kisha utatengeneza mtaji wako. Na jambo la sita kwa leo, tambua kwa hakika unataka kipato chako kitokee kwenye vyanzo vipi kati ya vyanzo hivi vinne ambavyo nataka nikuelekeze. Jambo la kwanza au chanzo cha kwanza cha mapato, inawezekana labda unataka uajiriwe. Kuna mtu anasema okay, mimi biashara yangu ni kubwa, lakini nataka nianzishe, niingie kwenye ajira kwanza nipate fedha kwa ajili ya kuanzisha biashara. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua mimi chanzo changu cha mapato cha kwanza ni kipi. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kaamua kuajiriwa. Unapoajiriwa ni chanzo kizuri sana cha mapato, utapewa kazi, utafanya kazi, utapewa fedha, ingawa changamoto utakayokutana nayo ni kwamba hautakuwa na uhuru wa muda. Kwa hiyo utakuwa unapewa kazi kwa masharti na utajikuta unatumia muda wako wote kufanya kazi kupata fedha. Lakini njia nyingine ambayo unaweza kuitumia ni kujiajiri. Unajitengenezea kazi, unafanya kazi, unapata Fedha. Lakini changamoto hiyo utakayokutana nayo ni sawa na ile ya kwanza. Mtu aliyeajiriwa na mtu aliyejiajiri bado changamoto zao walio wengi hawana uhuru wa muda. Lakini sasa kuna mtu mwingine anasema okay, mimi nataka nitengeneze kazi afu niwape watu watakuwa wananifanyia kazi. Na utakachokifanya hapa ni kutokuwa na tamaa ya fedha. Kuna kunapata kiasi kidogo kwa watu wengi, lakini utakuwa na uhuru wa muda na utajikuta unafanya mambo mengi sana kwa wakati mmoja. Na njia ya nne ambayo unaweza kuitumia kupata fedha ya kufanya mambo yako, kufanya miradi yako na kufanya biashara zako kubwa ni kuwekeza. Kuna mifumo mingi sana ya uwekezaji. Unaweza kuwekeza kwenye biashara za kuna UTT accounts, watu wanaweka kwenye UTT, wanatengeneza fedha kidogo kidogo na mwisho wa siku inakuja kwa fedha kubwa. Unaweza kununua government bonds, ukanunua ukaingia kwenye stock markets. Hizo zote ni njia zinakusaidia kupata fedha na uwekezaji. Kwa hiyo kuna mifumo mingi ya uwekezaji ambayo unapaswa kujifunza ukaweza kutengeneza fedha kwa ajili ya kulani biashara yako. Kwa hiyo leo nilitaka nikushirikishe mambo haya sita. Mimi sijui kati ya mambo haya yote ni jambo gani zuri sana ambalo umeliona kuanzia leo utaanza kulizingatia na ili liweze kukuletea matokeo. Naomba nikukumbushe ya mambo sita ambayo tumejifunza kwa haraka haraka. Jambo la kwanza tumesema pata wazo bora. Jambo la pili, hakikisha umejua watu wako unaowalenga KYC. Jambo la tatu ni pricing, hakikisha unaweka bei yako vizuri. Jambo la nne, weka malengo, ujue baada ya muda gani unataka uwe wapi. Jambo la tano, hakikisha unajua namna gani unapata mtaji. Na jambo la sita, tambua unataka upate fedha kwa njia ipi kati ya njia nne ambazo nimekutajia. Tungependa uweze kutuwekea comment ni kitu gani hasa ambacho umejifunza kwenye somo la leo, na baadaye pengine ungetamani ufundishwe kitu gani ili mwisho wa siku biashara yako na miradi yako iweze kusonga mbele. Sisi tuko kukusaidia uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Furaha yetu sisi ni kuona wewe unafanikiwa. Asante kwa kunisikiliza. Eyes on opportunity, mind on the future. Asante sana.